Yes, mambo vipi mpenda michezo, mpenda soka, karibu sana. Hii ni Laxy TV, sauti ya kitaa, na mikono salama iliyoshika maiki hii ya Laxy TV ni mimi Hussein Bori, kijana kutokea Matipwili. Na nikumbushe tu kwamba Yanga Sports Club ilishawahi kucheza mechi dhidi ya Al Hilal mnamo Januari 10 mwaka 1999 pale Kampala, Uganda, katika mchezo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika Mashariki na Kati. Kipindi hicho ilikuwa inaitwa hivyo, lakini kwa sasa inatambulika kama Kagame Cup. Na timu hii ndio ambayo inakwenda kucheza nao mchezo ambao utakaowafanya ama utakwenda kutoa taswira ya Yanga kuelekea katika hatua ya makundi. Karibu sana. Leo hii nimekuja huku Mkundi, tunakwenda kuzungumza na moja ya mashabiki na wapenzi wa Yanga, anaitwa TK, akatueleze mwenyewe kuelekea mchezo huu yeye anakwenda kuzungumza nini. Usituache, salia nasi. TK, mambo vipi?
Poa poa, ni aje?
Naona umetulia huku, hali ya hewa nzuri kabisa ya milima ya Uluguru.
Huku ndo kwenyewe bwana, shida yetu moja tu, tuna ukame kama tuko jangwani, lakini hali ya hewa huko huko babu.
Jangwani kwa wananchi. Sasa TK, mmemalizana na Zalani mkawapiga 9, yani tukichukua aggregate zinakuwa 9.
Niambie.
Sasa tunakuja hawa Al Hilal wanafuata, na ni moja ya timu ambazo zinatajwa kuwa zimefanya vizuri zaidi. Unaiona Yanga ikienda kutoboa katika mchezo huu unaokuwa nyumbani?
Mechi ni ngumu, mechi ni ngumu. Ukiangalia Al Hilal wako vizuri, wako vizuri sana, ila nataka tu nikuhakikishie kwamba ile azala nilikuwa cha mtoto. Sasa tunaenda kweli kuanza mashindano, na hii ni kuhakikishie kwamba kwa hapa nyumbani hatutaruhusu goli na hazitakuwa chini ya 2. Huo ndio ukweli, yani nakuhakikishia. Tembea na hii, na baada ya matokeo, baada ya mechi tuwasiliane, nadhani nitakwambia nilichokuahidi ndicho kilichotokea
Ulichonaidi ndio kilichotokea.
kabisa.
Sasa wanasema kwa Mkapa pale lazima mashabiki wajae, wameitwa wengi, lazima wajae. Unaona kwanza nyinyi mkienda kujaza ule uwanja,
Kwa Yanga hii ambayo ipo sasa hivi hatushindwi kujaza uwanja, na labda tu nikuambie kwa wananchi wa Morogoro ambao tulikuwa tumekaa vikao viwili vitatu kipindi cha wiki mbili zilizopita na kuendelea, tutajitokeza kwa wingi sana, wingi sana, haipungui kosta 20 Morogoro.
posta 20 zinatoka Morogoro zinaenda kuangalia mchezo wa Yanga dhidi ya Al Hilal.
Hiyo nakwambia Morogoro, sijaongelea Iringa, sijaongelea Dodoma, sijaongelea Mwanza, sijaongelea Shinyanga, Morogoro.
Du, kipi kinawapa jeuri mpaka mnajazana zaidi, mmeamua kwenda kujaza uwanja na kwa nini inakuwa hivyo?
Hii first tuna benchi la ufundi bora, kikosi kilicho bora, wachezaji quality ya juu, sio quantity. Naomba kwanza unielewe, sizungumzii quantity, nazungumzia quality ya juu. Una wachezaji wazuri, una kikosi kizuri, kina muunganiko mzuri. Unataka nitake nini tena?
Na hapo tena upewe nini TK? Labda usogezewe pilau la nyama, pilau na nyama ule ushibe.
Nisije tu nikasema upo titi, hapana. Si tunapiga mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho.
Kama kawaida yetu.
Sasa Al Hilal wako chini ya Florent Ibenge, Florent Ibenge.
Ibenge kwanza hana historia nzuri na matokeo Tanzania. Hilo nataka nikukumbushe kwa sababu Ibenge timu za Tanzania alizocheza nazo hajawahi kufanya vizuri. Kama utakuwa una kumbukumbu nzuri, hana matokeo mazuri, na kibaya zaidi hana matokeo mazuri kwa Mkapa. Na hii mimi nataka nikuthibitishie, Ibenge hapa anakufa, tunatafuta suluhu au goli moja ya kwao.
Kwa hapa anakufa alafu kule anaenda kutafuta suluhu.
Tumemaliza. Ibenge anakufa hapa kabisa kabisa.
Kwa hiyo Yanga ile makundi.
Yaani mpaka hapo sisi tushaingia makundi.
Mpaka hapo mshaingia makundi.
Na uzuri wa sikuongopei, nakwambia kabisa bwana, hapa iko hivi iko hivi. Kama tunashindwa nakwambia mapema sasa, hapa ngoma ni ngumu, mechi ni ngumu. Nachoomba tu mashabiki tusiingie na matokeo uwanjani, lakini ninakuhakikishia Yanga hii itafanya vizuri.
Yanga itafanya vizuri. Yes. Sasa mimi nataka tuzungumze mchezo huu unakwenda kuchezwa Benjamin Mkapa. Faida mliokuwa nayo labda unaiona ni ipi kuanzia nyumbani kumalizia ugenini? Watu wamekuwa wakipiga kelele bwana, bora Yanga ingeanza ugenini maana baraa la mashabiki wa Al Hilal, yani lile balaa ambao wanalifanya wale mashabiki wa ile timu ni baraa kubwa sana. Ukiingia uwanjani wana baraa zito.
Labda tu ni wasi mashabiki, na nimekuwa nikihamasisha wiki nzima, inaniendelea kuhamasisha mpaka tarehe 5. Mashabiki kwanza tusiende kuangalia mpira. Iwe jua, tuna kiu na tunatamani. Kwa hiyo naomba kwanza hilo walifahamu. Kingine, Haijalishi unaweza ukaanzia ugenini au ukaanzia nyumbani. Kama utakuwa na kumbukumbu, Simba alianzia ugenini akiwa na Makilikili. Akaondoka akiwa na ushindi.
Makilikili? Makilikili si kikundi kile cha ngoma
Makilikili. Kuna timu moja mbovu mbovu kidogo. Kwa hiyo ilishinda. Ilivyokuja hapa mpaka half time Simba alikuwa bado anaongoza, lakini ilivyokuja kipindi cha pili wale jamaa wakatulia baada ya mwalimu kuuliza maswali magumu, wakatulia, wakaja wakasawazisha, wakaongeza matokeo yake, wakapata goli nyingi za ugenini zilizowafanya wakavuka. Kwa hiyo hiyo haijalishi, unaweza ukaanzia ugenini na ikawa shida vile vile, na unaweza ukaanzia nyumbani ila ukawa na nidhamu ya mchezo, mwisho wa siku ukafanikiwa. Mimi naamini Yanga anaingia akiwa anajua kweli anaingia nyumbani, atakuwa na nidhamu ya mchezo, lakini kubwa atakuwa anahitaji magoli mengi zaidi.
Kwa maana hiyo Yanga moja kwa moja, wewe kwa upande wako, kwa maoni yako, unaiona Yanga ikiwa tayari imekwisha kwenda katika hatua ya makundi.
Mimi asilimia kama ni asilimia tufanye 98.
Fiston Mayele, mzee wa mitetemo, amefunga hat-trick mbili katika mechi mbili. Yaani mechi ya kwanza goli 3, mechi ya pili goli 3. Mwendelezo ule wa Mayele na kufanya vizuri Stephane Aziz Ki. Tuwazungumzia wachezaji ambao wamekuwa wakiimbwa kwa kasi sana.
Aziz Ki ni engine. Engine iliyotulia sana. Kuna vitu tu kidogo ambao hawajavipata kama ni uzoefu, kuzoeana, na naamini kwamba kama Mayele akimsoma Aziz Ki au wachezaji wanaomzunguka Aziz Ki wakimuelewa Aziz Ki brain yake for football watafanya vizuri. Mayele sina shaka naye kabisa, yule ni jini. Asipokufunga atamsababishia mtu afunge, ndio sifa ya Mayele.
Mayele ni jini.
Ya ile ni jini, sababu mtu anayepita kila nyumba anabamiza, muogope sana. Ndio Mayele alivyo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Mayele ana goli zake, Faisal atakuwa na goli zake, na pia habari njema sana kwa mashabiki wa Yanga, Mwamba mtoto mtukutu Bernard Morrison amerudi na atakuwepo kwenye mechi.
Sasa Fei amekuwa na ule mtindo wa kupiga mashuti ya mbali, inaitwa long, watu wanaenda wanasema long range ile. Kwa lile soka ambalo Yanga amekuwa wakilicheza pale kwa Mkapa, mechi za kimataifa kama alivyopigwa lile soka zarani, soka biriani, soka linapigwa chini napelekwa hapa napelekwa pale, watu wanafundishwa mpira. Mpinzani wenu mnayekwenda kukutana naye atapigiwa soka gani? Watu wamekuwa na majina yao mengi zaidi.
Mimi naamini kwamba soka biliani kali kabisa, soka pilau, soka mambo yote, soka viungo vyote litapigwa. Lakini Faisal amekuwa akitumia mipira hiyo endapo timu zinashindwa kufunguka. Kwa mfano ukiangalia kwenye mechi na Azam ulikuwa huwezi kumfunga golikipa ukiwa naye hivi. Lakini ukiangalia magoli yote mawili ya Fei yamepigwa nje ya box kwa mashuti makali na yakaleta ushindi. Kwa hiyo inategemea, Faisal anapiga mashuti kama timu haifungiki kirahisi. Kwa hiyo lazima atengenezewe mazingira ya kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi naamini kama wakiwa wagumu hivyo, Faisal pia atakuwa na goli zake nje ya box.
Haya, unapohitaji ya Yanga huwezi kuikosa kuhitaji ya Simba. Vipi na mtani wako? Yeye ana historia nzuri kufika hadi robo finali ya michuano ya klabu bingwa. Kwako wewe unamuona mpinzani mtani wako Simba katika msimu huu wa ligi ya kimataifa anafika popote ama ndo wanawasindikiza tu alafu watarejea?
Kwa kikosi hichi mimi nachoomba tu, naomba Mungu awasaidie watani zetu, lakini experience itabeba zaidi. Experience itabeba zaidi. Simba amekuwa anashiriki sasa hivi mara ya 5 mfululizo haya mashindano ya kimataifa. Naamini uzoefu utakuwa ni agenda yake ya kwanza, utambeba vizuri na atafanya vizuri. Lakini timu pia anayocheza nayo si bora sana. Si mimi naweza nikasema si bora sana, ni ya kawaida. Wanafanana viwango.
Embu iweke vizuri kwamba
Wanafanana viwango, si bora sana.
kina nani?
Angola na Simba kwa hii mechi wanayocheza. Kwa sababu ukiangalia Angola si wazuri sana, ila mimi naamini asicheze kama mpira aliocheza jana Malindi pale. Kwa kumtegemea mfungaji kama Kapoma itakuwa shida kidogo.
Kuna Deja Mzungu.
Mzungu sasa mzungu kaamua mfuate Mandonga sasa. Mzungu kaamua mfuate Mandonga saizi.
Kwa nini?
Jana si zilipigwa ngumi pale mahali nani uwanjani Zanzibar hukuona wao.
Mzungu ka Mandonga keo mweupe.
Mzungu kaona kwa nini Mandonga afe, ngoja nimpe kampani kidogo. Kwa hiyo mimi ninachosema Simba ajiandae tu vizuri, atafanya vizuri, atafanya vizuri. Mgunda Bado nampa nafasi kwa sababu sasa hivi ana mkataba wa mwaka mmoja, kwa hiyo lazima aoneshe kitu.
Wamempa mkataba wa mwaka mmoja. Naam, tulikuwa tukipiga stori na TK Master, TK wa Yanga akitueleza zaidi kuhusiana na mchezo wao wa kimataifa wa klabu bingwa barani Afrika, wao Yanga Sports Club dhidi ya Al Hilal utakaochezwa pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na wao wanasema iwe mvua iwe jua, ushindi ni lazima. Hii ni Laxy TV, sauti ya kitaa. Langu jina ni Hussein Bori, kijana kutokea Matipwili. Nyuma ya kamera aliyekuwa akiuletea picha ngavu kabisa ni Abedi Hiza. Nikushukuru, tukutane wakati mwingine tena, endelea kumakinika nasi.